Dkt. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar katika hafla ya kutangaza baraza la mawaziri linalohusisha jumla ya wizara 12. Akijibu maswali mbalimbali kutoka kwa waandishi wa habari, Rais Dr. Mwinyi amesema atalivalia njuga suala la ulipaji kodi na kusisitiza umuhimu wa kila mwananchi kulipa kodi kwa mujibu wa sheria katika maeneo mbalimbali.
Ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria sehemu zote, na moja katika maeneo ambayo nataka kuyavalia njuga ni kwamba kila mtu awajibike kulipa kodi. Kusiwe na mzaha kwenye ulipaji wa kodi, kwa sababu bila kodi tunaiendeshaje serikali? Tunaletaje miradi ya maendeleo? Tuko tayari kutekeleza matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya asilimia 10 kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya asilimia 10, ana walipata asilimia 19, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari.
Mawaziri hao walioteuliwa wanatarajiwa kuapishwa siku ya Jumamosi, Novemba 21, 2020. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.